Hii ndio taswira kamili katika eneo hili la Katelembu, majengo yaliyoanguka kutokana na mvua kali ambayo imekuwa ikinyesha katika eneo hili. Hapa ndiyo nyumbani kwa Jacqueline Katunge aliyefariki baada ya nyumba aliyokuwa amelala kumwangukia na kumuua hapo kwa hapo. Familia yake ikiwa na majonzi baada ya kumpoteza mpendwa wao kutokana na mvua inayonyesha katika eneo hilo. Ndugu yake akisimulia yaliyotokea siku hiyo ya mauti.
Duru ndio tukaulizana ni shida gani inaendelea, tukaambiwa ni kwa mamia anaendelea na kupiga duru. Ndio tukakimbia haraka, tukaja tukapata nyumba imeanguka, msichana ako ndani. Kufungua nyumba tukapata msichana amesha enda zake, ameshapata majeraha mabaya.
Familia ya Jacqueline ikiendelea na shughuli za mipango ya mazishi ya mpendwa wao. Kilomita kadhaa kutoka kwa kijiji cha Jacqueline, familia ya Elizabeth bado ina kumbukumbu ya masaibu yaliyowakumba juma moja lililopita, nyumba yao ikianguka usiku wa manane kufuatia mvua kali. Familia hii sasa ikipaita hapa nyumbani.
Mwambia hebu tuende huko chini tukaangalia kaka yako nini nduru inapikwa hivi. Tukakuta watoto wameangukiwa na nyumba. Mmoja alitolewa, mwingine akatolewa, na yule mkaza mwana alifunikwa kabisa, hata kichwa hatuoni. Tukimuita anasema ui ui, jameni niokoeni. Saa hii tunapika mayowe, watu wanakuja natusaidia. Tukamtoa kumwangalia, ananiambia mamu, mkuu ulivunjika. Nikamwambia mtoto usilie sana, wacha tutafute kali usiku huyo.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa pia ikiwataka Wakenya kuchukua tahadhari kwa kuwa mvua kubwa inatarajiwa kuendelea kushuhudiwa nchini. Hadi kufikia sasa, takriban watu 83 wamepoteza maisha yao nchini kutokana na mafuriko. Wito ukizidi kutolewa na washikadau tofauti nchini wakiwataka watu kuhama maeneo ya hatari kutokana na mafuriko hayo.
That the Kenya Meteorological Department has warned Kenyans to brace for more torrential rains. We urge residents of the three counties living in low-lying areas to move to higher grounds as soon as possible. Residents are also advised not to drive in heavy rains and avoid sheltering under trees to avoid lightning strikes.
Scholastica Muinde naye ana kila sababu la kumshukuru Muumba wake, kwani aliponea kwa tunu la sindano alipojipata hai na bila jeraha baada ya nyumba yake kuanguka alipokuwa anajitayarisha kulala.
Tembea tu huku nikisikia kamchanga ninatoka nje, lakini saa ile nilinawa miguu nikitoka kwa mahali kwa choo, juu huwezi pita popote. Nikanawa miguu nirudi tu kwa nyumba nipumzike vizuri. Ndio niliona mkuta inakuja. Mimi nisikia ni kama vitu zinatembea, vitu zimeruka kwa ukuta, kumbe ni ukuta ilikuwa inanikujia. Ilianguka mpaka ikanifunjia kwa kitanda nikiwa hapo kwa kitanda.
Naibu chifu wa eneo la Katelembu Josephine Munyiva amewataka wakazi wa eneo hilo kuzidi kuwa waangalifu na kuhama nyumba zilizo na nyufa ili kuzuia maafa zaidi kutokea.
Nyesha sana na mchanga imeloweka sana, iko na maji inatoka chini. Kwa sasa manyumba imeanza kubomoka bomoka, more than 85 families are homeless. Tafadhali naomba usaidizi wa serikali mtusaidie ili tusipate mkasa zaidi ya hapo. Wakazi wa Katelembu, ukiona nyumba imeanza kupata nyufa, ondoka tafadhali.
Mafedheheko ya familia hizi zikiwasilisha masaibu wanayopitia maelfu ya Wakenya kote nchini kutokana na mafuriko inayosababishwa na mvua inayoendelea kunyesha nchini, wengi wakisalia na matumaini kuwa serikali itasikia kilio chao na kuwasaidia. Anthony Muthiani, Undugu na Jamii.